Aina za wanawake ambao kwa sisi wanaume, kwa tabia zenu na mionekano yenu, physical appearance, waga hatuoni kama kuna future ndani yenu. Yaani huwa hatuhisi kama nyewe tunaweza tukafanya maisha tukafunga ndoa. Aina ya kwanza ni wanawake mnaojichora tattoo. Yaani kama wewe una tattoo, mwanamke una tattoo kwenye nyonyo, sijui una tattoo wapi. No, yani we don't see you as a potential wives. Hiyo kitu haipo. Wanawake mnaoweka bleach. Unakuta mwanamke ana manywele rangi ya njano, sijui. No, we don't do that. Afu hapo hapo ukiongezea pia na wanawake wenye mapinipini, sijui umetoboa pua, sikio limetobolewa kuanzia huku, limetobolewa hapa, limetobolewa, yani sikio zima linaning'inia. We don't see you as a potential wives. No, we don't. Aina nyingine ni wanawake ambao mna marafiki wengi wa kiume. Siku hizi imekuwa ni kawaida kabisa, utasikia mdada anajisifia, mimi bwana, mimi sina marafiki wengi wa kike kwa sababu wengi wanakuwa na wivu. Kwa hiyo option ni kuwa na marafiki wengi wa kiume. Pole zako. Aina nyingine ni wanawake ambao ni mnajua vitu vingi, yani mwanamke anajua mambo mengi. You know a lot of things. Hivyo vitu vinaleta insecurity kwa mwanaume. Mimi siwezi, hatuwezi kuwa na mwanamke anayejua vitu vingi. Mwanamke at least uwe na vitu ambavyo huvijuijui ndani yake. Hey. Aina nyingine ni wanawake wanaofanya kazi bar. Hiyo nafikiri haina discussion. Wanawake ambao wanafanya kazi saloon. I say, nyinyi kwanza mnasifika kwa kuvunja ndoa za watu, you guys. Mnasifika kwa umbea. Kwa hiyo we don't do that. Hao ni wanawake wapo wengi, lakini maybe next time tutakuja na wengine. Yeah.
Picha inaanza, mpira unaanza, wachezaji oh, nani huyu? Ah, familia. Wachezaji wanacheza kama sisi ndio ile.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.